Msako wa kuwakamata wauzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya umeingia wiki wa pili huku msako huo ukizidi kupamba moto. Kulingana na naibu chifu wa Embulbul Daniel Mutangili, watu saba wamekamatwa tangu operesheni hiyo kufanywa, huku wengine wakishtakiwa na wengine wakitarajia kufikishwa mahakamani.
Ya, tumekuwa tukifanya hiyo kila siku kuanzia tarehe 1 na tumetembea katika nyumba zote zinauza pombe haramu kufikia sasa, na tumeshika watu saba na wameenda kotini, wengine wamelipa fine na wengine wataenda kotini.
Naibu chifu amewataka wauzaji wa pombe haramu kufunga biashara hiyo mara moja au sheria uchukue mkondo wake. Amedai walio na leseni vile vile wafuate masharti ipasavyo.
Kwa hivyo tunawatahadharisha wale wote ambao wanauza pombe haramu wafunge hizo biashara kabla hatujakuja, kwa sababu tukiwapata kwa hakika wataenda kotini. Kuna wale wengine ambao wako na license ambao ni license tata hazieleweki, wanafungua masaa ambayo hayastahili. Kama ni wine and spirit na inasema ufungue saa 4, fungua saa 4 na ufunge saa 2:30 kama vile ambavyo imeagizwa. Na pia wine and spirit isiuzie pombe hapo, haina ruhusa. Ni uza take away, unafungia mtu pombe yake aende akakunywe kule atakunywa, kama ni nyumbani kwake au kokote kule atakoenda, lakini asinywe hapo. Tukimpata kama anakunywa pombe hapo kwa hiyo wine and spirit, basi tutakukamata kwa kucontravene ile license ya Liquor Act.
Mutangili amedai tangia wakati wa msako huo ulevi umepungua katika eneo la Embulbul.
Ulevi umepungua. Ulevi umepungua, hata ukitembea hii kwenye mitaa na vitongoji utaona ya kwamba kwa hakika ulevi umepungua. Kwa sababu wale hawafungi, na wengi ambao walikuwa wanauza hizo wine and spirits hizo wamefunga, na sijajua kwa nini wamefunga, kwa sababu hatujaweza kuwapata, aidha hawana license au wanakiuka sheria ya hiyo license ambao wako nayo, lakini sana sana inaonekana hawana license. Lakini waendelee kufunga tu na wafunge milele, wasifungue, maana punde watakapofungua mimi na wao.
Kutoka eneo hili la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.